La pili ni reli. Reli imefanyiwa kazi kubwa kabisa. Reli tumefanya jambo moja ambalo watu wengine wanaweza wasilifahamu. Watu wengi mnafahamu kuhusu reli ya kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway. Lakini iko reli hii ya kati ambayo reli hii imekuwa kongwe chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli katika mradi mmoja mkubwa sana TRIP, ambapo kazi yake tumehakikisha ya kwamba reli hii inafanyiwa maboresho kwa kuongeza ratili, uzito wa reli ya kati kutoka tunavua reli iliyokuwa ina uzito wa ratili 50 na 60, tunafunga ratili 70 mpaka 80, na hivyo kuliwezesha gari moshi la abiria na mizigo kukimbia kwa wastani wa kilomita 70-80 kwa saa, ili watu wanaosafiri kutoka maeneo tofauti tofauti wafike haraka. Tofauti kabla ya mwaka 2014-15 gari moshi lilikuwa linakimbia kwa kilomita 15 kwa saa katika reli hii ya sasa hivi. Lakini huu uboreshaji umetoka Dar es Salaam mpaka Isaka, Isaka tunaendelea mpaka Kigoma, na sasa tunatoka Kaliua mpaka Mpanda, ambako Kaliua Mpanda tayari ile reli ilikuwa ina ratili 45, tumeipandisha ratili 60, na mnafahamu sasa hivi kule Mpanda kuna treni inakwenda mara tatu ya abiria, kuna treni ya mizigo, na unafahamu mkoa wa Katavi wanalima sana mahindi, na sisi tumelitambua hilo, hivyo tumepeleka mabehewa mengi zaidi ya mizigo na abiria kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaotoka Mpanda wanaweza kuja na treni mpaka Kaliua na wakaendelea na maeneo mengine ya Mwanza, Kigoma, Dodoma na Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, ukitoka kwenye treni sasa, hapo ni hiyo ya kuboresha reli ya kati, lakini tumefungua reli ambazo hazikuwapo kabisa kwa zaidi ya miaka 20-30. Reli ya wanasema tawi la kaskazini kutoka Ruvu Junction, Ruvu Junction tunakwenda Bagamoyo, Bagamoyo Pangani, Pangani tunaingia Korogwe, Korogwe tunaendelea hapo moja kwa moja Same hiyo tunapandisha moja kwa moja mpaka Moshi. Imefika treni, inakwenda treni ya abiria, inakwenda treni ya mizigo. Na treni ya mizigo sasa inabeba simenti yote inayotoka kwenye kiwanda cha Tanga Cement moja kwa moja kwa zaidi ya tani 1000 mpaka Moshi. Lakini si miezi miwili inazidi kutoka leo, Rais Magufuli ametoa maelekezo na kazi imekamilika na kufanyika. Sasa reli hii imefunguliwa moja kwa moja mpaka tawi hilo la kaskazini juu kabisa katika mkoa wa Arusha na jiji la Arusha, ambapo treni ya abiria imekwisha kufika na treni ya mizigo imekwisha kufika. Hizi kazi ni za kuifungua Tanzania kuhakikisha ya kwamba tunasogeza, wanasema tunasogeza sekta wezeshi katika ukuaji wa kiuchumi, uchumi mkubwa na uchumi wa watu, kusafirisha abiria na mizigo yao mikubwa, midogo na ile ya kati, na hii ina stimulate, inachachusha ukuaji wa kiuchumi wa maeneo yote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini ukitoa hiyo, tumekuja sasa na reli ya kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway, ambayo imetoka Dar es Salaam imekwenda mpaka Makutopora. Hiyo ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili tunatoka Mwanza tunakuja tunaunganisha Makutopora, Kigoma tunaunganisha Makutopora. Kwa maana hiyo, hiyo ndio plani yetu. Tayari fedha tumekwisha tenga na kazi nzuri sana inaendelea, na Mungu akijalia muda si mrefu tutashuhudia treni ya umeme kwa mara ya kwanza inayokimbia mwendokasi mkubwa wa zaidi ya kilomita 160 kwa saa katika Afrika Mashariki na Afrika nzima, na yenye urefu huu itakuwa hapa Tanzania. Kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni masaa matatu tu, na hapo amekimbia mwendokasi wa mtu asiogope, asipate pressure na nini. Maana yake kuna mtu atakuwa anafanya kazi makao makuu Dodoma hapa, anaishi Dar es Salaam. Kuna mtu atakuwa anafanya kazi hapa Dodoma, anaishi Morogoro. Ndivyo wenzetu Ulaya wanavyofanya. Wale Mungu ametujalia tumekaa Ulaya huko na Marekani. Haya mambo ni maisha, mtu unakaa kilomita nyingi, unapanda treni kwa dakika 45, kwa lisali moja, lisali moja na nusu, masaa matatu, lakini ni treni ya kiwango cha kimataifa. Unakunywa kahawa yako pale, mtandao unaendelea kubofya hapo, internet ni kama yote na vitu kama hivyo. Hivyo vitu Rais Magufuli ameviteremsha hapa Tanzania kipindi cha uhai wetu, vijana ambao ndio taifa la leo na la kesho, vijana ambao ndio rika ambalo lina idadi kubwa katika idadi ya watu. Tunashuhudia mambo haya ambayo hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, hakuweza kukamilisha mambo haya. Sasa hiyo ni reli na tumeifanya vizuri sana na tunakwenda kwa mwendo kasi namna hiyo.